Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa Moonsighting. Leo ni tarehe 27 siku ya Jumanne mwezi wa Mei, muwafiki tarehe 29 Dhulqaada Saudia na tarehe 28 Dhulqaada East Africa. Leo nitazungumzia kuhusu Zero Shadow Day. Kama tunavyofahamu, Zero Shadow Day ni siku ambayo katika maeneo fulani jua inakuwa directly overhead na kitu chochote kilichosimama vertical inakuwa haina kivuli. Na tarehe 27 hino mwezi wa Mei, siku ya leo, siku ya Jumanne, Makka al-Mukarrama itakuwa ndio Zero Shadow Day ya Makka. Yaani saa wakati wa dhuhuri saa 6 na dakika 18 Makka itakuwa Al-Kaaba haina kivuli kabisa, jua itakuwa directly juu. Lakini madhumuni sio kuzungumzia Zero Shadow Day. Madhumuni ni kuzungumzia kuwa, na tukiangalia hapo kando kuna wakati wa dhuhuri ya Makka al-Mukarrama kwa adhani ya Makka, pia wakati imeandikwa ni saa 6 na dakika 18. Yaani wakati wa dhuhuri inawafikiana na wakati wa transit, wakati wa istiwa, wakati jua iko katika utosi. Na sisi tunafahamu kuwa Mtume sala salam alitukataza kuzika na kuswali wakati jua iko katika istiwa, kwa sababu moto wa jahannam unatokota. Na wakati wa dhuhuri sio wakati wa istiwa, dhuhuri ni wakati wa zawali, ni kuwa baada ya jua ishapenduka na kivuli imebadilika kutoka upande wa mashariki, kivuli inaelekea upande wa kutoka upande wa magharibi inaelekea upande wa mashariki. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa Ummul Qura kalenda yao wakati wao wa swala na Azhar pia Masri, hizi ni utasema ndio maeneo mawili ambayo yanamuongoza fikra za Kiislamu ulimwenguni, na wote wakati wao wa dhuhuri ni wakati wa istiwa. Ni jambo ambalo linakwenda kinyume kabisa. Haiwezekani kuwa wakati wa dhuhuri ni wakati ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kuswali ama kuzika. Kwa hivyo hino jambo linaonyesha wazi kuwa ndugu zangu, wakati wa swala wa dhuhuri ni mambo nataka yaangaliwe. Wakati wa zawali si wakati wa istiwa. Istiwa ni wakati tumeharamishiwa kuswali, tumekatazwa kuswali, na ni wakati ambapo jua inakuwa katika utosi directly, na hiyo si wakati wa dhuhuri. Na kama unavyoona hapa Saudia, hiyo siku ya istiwa, siku ambayo jua iko directly juu, itakuwa ni saa 6 na dakika 18, na wakati ambao wanaadhini pia dhuhuri pia wakati ni saa 6 na dakika 18. Hiyo ni dalili ya wazi kuwa wakati wa dhuhuri kuna makosa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.